Kitabu cha Zaburi sura ya 20 inasema, Bwana akujibu siku ya dhiki. Jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada toka patakatifu pake, na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Na tuushangilie wokovu wako. Kwa jina la Mungu wetu tuzitweke bendera zetu. Bwana akutimizie matakwa yako yote. Sasa najua kuwa Bwana amwokoa masihi wake, atamjibu toka mbingu zake takatifu, kwa matendo makuu ya wokovu ya mkono wake wa kuume. Hawa wanataja magari na hawa farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama. Bwana, umwokoe mfalme, utuitikie siku tuitayo. Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, hiyo ilikuwa ni Zaburi ya 20. Nikualike katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Leo ni Januari 27 ya mwaka 2024. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, masaa tunapoenda kujifunza neno lako, enda nasi sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la leo linasema ishara maalum. Ezekiel sura ile ya 20 aya 12 ndiyo fungu elekezi, na linasema, tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye. Kama ambavyo sabato ilikuwa ishara ambayo iliwatofautisha wana wa Israeli walipotoka Misri ili kuingia Kanaani ya duniani, ndivyo ilivyo ishara ambayo sasa inawatofautisha watu wa Mungu wanapotoka katika ulimwengu ili kuingia kwenye pumziko la mbinguni. Utunzaji wa sabato ni njia iliyoamriwa na Mungu ya kuhifadhi ujuzi wake mwenyewe na kutofautisha kati ya raia wake waaminifu na wavunjaji wa sheria yake. Sabato ni ya Yesu kwa kuwa ameviumba vitu vyote, ndiye aliyeiweka sabato pia. Ilitengwa maalum kuwa ukumbusho wa kazi ya uumbaji na yeye mwenyewe. Inamuonesha yeye kuwa ni muumbaji na mtakasaji. Inatangaza kuwa yeye ambaye aliumba vitu vyote vilivyopo mbinguni na duniani na ambaye kwa yeye vyote vinashikamana ndiye kichwa cha kanisa, na kwamba kwa uweza wake tunapatanishwa na Mungu. Akiongea kuhusu Israeli alisema, tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye, ili niwatakase. Hivyo basi sabato ni ishara ya uwezo wa Kristo kututakasa, na imetolewa kwa wote ambao Kristo anawatakasa. Kama ishara ya uwezo wake wa utakasaji, Sabato imetolewa kwa wote ambao kwa njia ya Yesu wanakuwa sehemu ya Israeli wa Mungu. Kwa wote wanaoipokea Sabato kuwa ishara ya uwezo wa Kristo wa uumbaji na ukombozi, itakuwa furaha kwao. Wanapomwona Yesu ndani yao, wanafurahia ndani yake. Sabato inawaelekeza kwenye kazi za uumbaji kama ushahidi wa uweza wake mkuu katika ukombozi. Ingawa inakumbusha juu ya amani iliyopotea ya Edeni, inasimulia juu ya amani iliyorejeshwa kupitia Mwokozi. Na kila kitu katika viumbe vya asili kinarudia mwaliko wake. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mathayo Mtakatifu sura ya 11 aya 28. Sabato ni kifungo cha dhahabu ambacho kinamuunganisha Mungu na watu wake. Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, leo ilikuwa ni Januari 27, somo lilisema ishara maalum, na hii ni Sabato. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.